Raia wa Zambia hii leo wanapiga kura katika uchaguzi wenye mvutano mkali ambapo rais na mpinzani wake mkuu wamesema ni mtihani kwa hadhi ya taifa hilo la kusini mwa Afrika kama demokrasia thabiti. Upigaji kura ulianza mapema leo asubuhi katika uchaguzi wa urais na wabunge katika vituo zaidi ya 12,000 pamoja na kwenye magereza. Zaidi ya watu wapatao milioni 7 au zaidi ya asilimia 83 ya wapiga kura wanaostahiki wamejiandikisha kupiga kura kulingana na tume ya uchaguzi ya Zambia. Rais Edgar Lungu anategemea kushinda kura kutokana na rekodi yake ya maendeleo ya miundombinu hasa iliyofadhiliwa na nchi ya China na usambazaji wa pembejeo za kilimo kama mbegu na mbolea kwa mamilioni ya wakulima nchini humo. Hata hivyo, nafasi yake inaweza kuwa hatarini kutokana na mabadiliko mabaya ya kiuchumi. Lungu ambaye aliingia madarakani mwaka 2015 alipiga kura yake katika mji mkuu wa Zambia, Lusaka. Na kwenye stori nyingine, mkurugenzi wa idara ya habari maelezo Gerson Msigwa amesitisha kwa muda wa takriban siku 14 leseni ya uchapishaji na usambazaji wa gazeti la Uhuru kuanzia leo Agosti 12, 2021 baada ya gazeti hilo kuchapisha habari inayosema kuwa sina wazo kuwania urais wa 2025 ambaye inamhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Ofisi ya idara ya huduma za habari inaamini adhabu hii itatoa nafasi ya kuboresha masuala yanayohusu weledi na uandishi wa habari. Hicho ndicho alichokizungumza Msigwa ambaye ni mkurugenzi wa idara ya habari na maelezo. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutokea hapa G24 Swahili. Kwenye habari zote za kimichezo na habari zote pia za dunia, tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama G24 Swahili. Lakini pia usisahau kutembelea kwenye YouTube channel yetu, tupata kama G24 Swahili, na usisahau kusubscribe.